Leo tunaingia katika ukurasa mwingine, lakini ndani ya mwaka ule ule. Nafikiri tuko pamoja kwamba tuko katika mwaka wa 10. Nimesema hadithatul Isra wal Mi'raj ilikuwa mwezi 27 Rajab katika riwaya zilizokuwa rajih zaidi. Kwa hiyo baada ya Rajab inakuja Shaaban, inakuja Ramadhan, inakuja Shawwal, inakuja Dhulqa'da, inakuja Dhulhijja, inakuja Muharram. Kwa hiyo utalii pale itakuja mwaka wa 10 na ngapi? Wa 11. Kwa hiyo bado tuko katika mwaka wa 10. Mwaka huu wa 10 baada ya Bwana Mtume kurudi safari yake hii na Mwenyezi Mungu kumthibitisha na kumuondolea huzni kwa vifo vya watu wawili wale waliokuwa wakubwa katika maisha yake, Bwana Mtume alianza kujinadi kwa makabila wengine. Al-ardu ala al-qabail. Ukisoma sira utakuta maandishi haya. Aliamua Mtume kuachana na Makuraishi kwa sababu mpaka sasa hivi walioamini ni wachache sana, watu zaidi ya 80 ambao tayari wameshahama, wameshakwenda zao wapi? Ethiopia, bado wako kule. Alafu hapa Maka kuna watu miat, hawafiki idadi kubwa, bado ni 100, 100 na kitu, 200, 300, yani ni watu wachache sana bado. Na Makuraishi waqafu amama da'watihi aqabatan kaudatan, hakuna njia ya kuipeleka dawa, na kila kukicha wanatafuta sababu ya kumuua. Tumeona amekwenda Taif kwa makabila ya Thaqif, hakukuwa na njia, mawe. Amerudi, amekwenda Isra, amerudi sasa anatafakar kutafuta makabila makubwa makubwa. Lengo ni nini? Hata kama hawataki kusilimu, angalau wampe Mtume support aweze kueneza dini yake. Lengo wasilimu, lakini kama hawawezi basi nipeni nafasi. Man yahmiluni, ni nani atakayenichukua ila qaumihi hatta uballigha risalata rabbi, anipe nguvu na support niweze kueneza dini ya Mola wangu. Hilo ndo lengo la Bwana Mtume Muhammad. Sasa wakati wa mfungo tatu mwisho wa mwaka wa 10 kuna hija. Hii hija tunayokwenda hii, kutokea ushirikina upo bado wanahiji, lakini mabadiliko alikuja kuyabadilisha Bwana Mtume Muhammad. Lakini hija ipo. Si mmeona wamekuja watu katika Safa na Marwa wakashangaa, kwa nini twende Safa na Marwa kuna masanamu mawili pale? Walikuwa hija yao wanakwenda huku wanarudi kule. Allah akamwambia la hijini, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bi. Kwa hiyo hija ilikuwepo, na Mtume alikuwa akichanganyika na watu ndani ya hija hii, anatafuta nafasi ya kupenyeza dawa zake. Tujisomeshe kutoka kwa Mtume kitu kimoja katika halaka hii au katika darsa ya leo, adamul yas. Mtume alikuwa hakati tamaa, ana muthabara, ana strike katika jambo na harudi nyuma, hakati tamaa. Ashapigwa, ashakataliwa, ashazomewa, ashafanywa kila aina ya mambo, lakini lam yaias, hakukata tamaa. Sasa anajua watu watakusanyika kutoka katika kila pembe ya kisiwa cha Jaziratul Arabia. Makuraishi wamenikataa, lakini fursa nyingine ya kujinadi kwa makabila mengine. Mtume SAW salam akaanza kupoint kabila kabila ndani ya siku 10 zile za hija zile, ndani ya siku 10. Tizama, Mtume alikwenda kwa makabila 26 ndani ya siku 10 tu zile za hija zile. Mtume aligonga milango ya makabila 26, na sana ilikuwa ni katika zile nyakati za Mina. Siku ya 8 ile mahujaji huwa wanaondoka wote wanakwenda zao sehemu inaitwa Mina. Mpaka leo hata mahujaji ukisikia wamehudhuria Maka milioni 6, basi wote milioni 6 watakuwa pale. Siku tatu zile ayamu tashriq wako pale tu katika jamarati ile. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ndani ya siku 10 akabisha hodi, akagonga kwa ajili ya kuwatafuta makabila 26, wote walikataa kumsupport Mtume. Tayib, nikutajieni baadhi ya makabila, sitoyataja yote, lakini baadhi yao. Bwana Mtume swalla sallam alikutana kwanza na kabila linaitwa Bani Hanifa.
Anatizama yale makabila makubwa makubwa yenye nguvu, watu wao wana sauti, angalau wakisema watasikika, angalau wapate kumsaidia mtume kuendeleza risala rabbi. Bani Hanifa ni kabila maarufu sana. Tunamjua Musailimatul Kadhab aliyemwandikia mtume barua akamwambia mimi ni mtume mwenzako. Hili ndo kabila lake Bani Hanifa. Mtume akaenda akawaambia, man yahmiluni qulu la ilaha illa Allah tuflihun, nisaidieni, nichukueni, nisapotini, hata uaddiya risalata rabbi, nipate kueneza dini ya Mola wangu. Ulama usira hapa anasema faraddu alaihi raddan qabihan munkaran shani'an, hawakulitaja jibu, na maadamu halikutajwa jibu, wenyewe walikuwa wanaona mpaka kero kulitaja jibu alilojibiwa Mtume Muhammad. Wakatosheka kwamba akajibiwa majibu mabaya, matusi makubwa sana na Bani Hanifa. Akaondoka Mtume akaenda kwa kabila lingine linaitwa Bani Kalb, ambalo likaja jina lao lingine Bani Abdillah, jina zuri Abdillah. Akawaita ya Bani Abdillah. Mtume akasimama katika mahema, maanake kila sehemu, kila makabila wana mahema yao. Mtume akasimama katika kabila la Bani Kalb, Bani Abdillah, ya Bani Abdillah laqad ahsana Allahu isma abikum, Mungu amelitengeza jina la baba yenu Abdillah, mja wa Mungu. Faaminu bihi, basi muaminini Mwenyezi Mungu. Qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, mimi ni mtume, nichukueni, nisaidieni, tutangaze dini ya Banu Abdillah. Wakakataa. Akaondoka mtume akaenda kabila lingine linaitwa Bani Sa'sa'a, Bani Amir ibn Sa'sa'a. Hili lina matumbo mawili pale yamefika. Akenda kwa tumbo la kwanza linaongozwa na mtu mmoja alikuwa na hikma sana, ana akili, akiitwa Baihara ibn Faras. Baihara ibn Firas, huyu mwana alikuwa hakim katika hukama wao, akiliongoza kabila la Bani Amir ibn Sa'sa'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akanadi, ya Bani Amir qulu la ilaha illa Allah. Anawasomea na Qur'an, huku anawapa mambo mengi yaliyopita zamani na mifano anawapa. Waliposikia kauli ya Mtume na Qur'an, huyu kiongozi wao akasema, wallahi ma sami'na mithla hadha alkalam la yaqulu hadha alkalama illa an-nabiy. Maneno haya hayasemwi na mtu wa kawaida. Watu wenye akili mara nyingi wakisikia maneno wanalinganisha. Haya maneno sio ya mchezo, haya sio ya kuachwa bure, haya ya kufanyiwa kazi. Huyu si mtu wa kawaida huyu. Akamwambia Muhammad, wewe vipi? Ambaye ana rasulullah, ila man tad'u, namlingania Allah, ila ma tad'u, ila ibadati llah. Akamweleza mpaka akatosheka, akamwambia sawa, nipe muda nikaongee na kabila langu. Kaenda akaongea na watu wake. Baihara ibn Firas, qaumi laqad sami'tu min Muhammadin kalaman la yaquluhu illa an-nabi, maneno aliyoyasema Muhammad ni kweli, hebu tumwamini. Tukishamwamini huyu, naamini atafanya kazi na atafanya kazi ambayo itampa makanatan rafi'atan inda al-arab, sayakunu lahu sha'an, atakuwa na jambo huyu, tumsaidie sisi tutapata jambo. Mko tayari? Akasema anta sayyiduna, tunatuuliza tuko tayari, wewe ndo bwana wetu, amri yako ndo amri yetu, wewe tuamrishe tu, sisi tuko nyuma yako. Kama kumwamini Muhammad tutamwamini. Akamwambia basi subirini. Akarudi tena kwa Muhammad, ya Muhammad, araaita in amanna bik wa saddaqnak wa adhharaka Allahu ala amrik ayakunu al-amru lana min ba'dik. Sasa namuuliza Muhammad, niambie, mimi ndo sayyidu Quraish, ndo sayyidu Bani Amir ibn Sa'sa'a, vipi kama tutakuamini wewe ni mtume kweli, tukakusapoti jambo lako likaenea, ukashinda baadaye, ukapata mambo unayoyataka, tutakapokuamini ili jambo lako hili baada ya wewe kufa, sisi tutapata nini? Nataka nijue hapo kwanza. Mimi Nitawakonvinsi watu wangu mpaka wakuamini, lakini uridu an yakuna hadha al-amr li min ba'dik, nataka ukiondoka we duniani nije mimi nafasi yako. Unaona, tamaa ikamwingia. Unasemaje Muhammad? Akamwambia hadha al-amru lillah yadauhu fi ibadihi liman yasha, haya mambo si yangu mimi, huu si ufalme kwamba utakuja kurithi, Mungu anampa anayemtaka. Yule akamwambia anadau nuhurana fi suyufi al-arab thumma yakunu al-amru lighairina min ba'dik, ina maana unataka tuache shingo zetu katika panga za Waarabu, alafu wewe ukishinda hili jambo liende kwa mtu mwingine? Wallahi la nafalu hadha abadan, nenda zako, hatukuamini. Dunia. Bwana Mtume sallam alikuwa na tamaa hawa watamsapoti, lakini kiongozi wao akawapotezea fursa adhima, wallahi fursa kubwa sana, fursa walioipata watu wa Madina karibu waipate hawa watu, maana ilikuwa ni green light tu, wamwambie Muhammad, tayari tumekusupport, tuko pamoja na wewe, wamekuacha Makuraishi, si tutakusaidia. Wallahi hawa ndo wangeitwa Ansar, hawa Bani Sasa wakaipoteza fursa ya kuitwa nani? Ansar. Mtume akaenda kwa tumbo lingine la Bani Sasa, kiongozi wao akiitwa Bakra ibn Qais, akaingia katika mahema yao. Adamu Yas, mtizameni Mtume ndugu zangu, anakataliwa huku anakwenda kule. Ma taraka baban lid'wa illa walaja, hakuacha mlango wa dawa, aliugonga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia katika mahema yao, akawaambia maneno kama yale yale aliyowaambia wengine. Hakumkuta kiongozi wao mkuu anaitwa Bakra ibn Qaisi, yupo mbali kidogo, akawakuta vijana wake, akaongea nao. Wale vijana wakapata maneno mantiki, wakamwambia sisi tuko pamoja na wewe Muhammad. Haya maneno unayozungumza hayazungumzi isipokuwa mtu aliyetimia akili na mwenye hikma na ambaye ametumwa. Muttafiqin, tuko tayari. Mtume akaona furaha kwamba hapa nitapata ninalolitaka. Baada ya muda mchache akaingia kiongozi wao Bakra, akamwona Mtume Muhammad, man hadha, nani huyu? Akamwambia Muhammad ibn Abdullah al-Qurashi, huyu ni Muhammad ibn Abdullah Quraishi wa hapa Makka. Sema lahu bikum ma bikum bihi, kuna nini? Mbona yuko pamoja nanyi, mnaongea ongea nini? Mnaongea nini? Kuna nini? Kiongozi wao sasa akamwambia innahu yaz'um bi annahu nabii. Tizama, innahu yaz'um, huyu anadai kwamba yeye ni mtume, amekuja hapa ametuambia tumsaidie, tumpe support ili apate kuendesha mambo yake, dini yake. Sisi tumekubaliana naye. Sasa waihakum, mnakubali vipi jambo ambalo huyu mtu hamjui kwamba kakataliwa na watu wake wote? Wallahi ma raaitu qauman yarji'una min Mina bisharrin mimma tarji'una bihi antum. Sikiliza maneno mabaya. Hakuna watu watakaoondoka Mina na jambo ovu kwa usiku wa leo kama nyinyi mtakaoondoka eti mmemwamini huyu mtu. Acheni mambo hayo, fikra ondoeni hizo. Kisha yule bwana akamnyoshia Mtume kidole, ya fata intaliq ila ahlik, ya fata, angalia, kijana. Mtume sio kijana wewe, lakini madharau yule bwana. Kijana wewe, nenda kwa watu wako, intaliq ila ahlik, nenda kwa watu wako, nenda kwa watu wako, nisikuone hapa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anadhalilishwa, akanyanyuka Rasulullah, akaondoka, anakwenda zake kwenye ngamia wake. Amepanda juu ya ngamia, hajaondoka vizuri, yule bwana akaja na hirba kama mkuki, akamchoma ngamia, ngamia akaruka na Mtume yuko juu. Mtume akadondoka sallallahu alaihi wasallam, akaanguka chini kabisa. Yule jamaa akapasuka kwa kucheka mara yake anamfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanguka. Akatokezea mwanamke katika kabila la Bani Amir hao, ya Bani Amir, ananadi mwanamke, ya Bani Amir wala amira lakum. Yani maana ya Amir ni kama kuamirisha, kujenga nini, ndo ya Bani Amir, e Bani Wala amira lakum, wala hamna moja mnalolienga nyinyi, uharibifu wakubwa. Ayufalu bi rasulillahi hadha, Mtume anafanyiwa hivi? Huyu mwanamke kumbe alikuwa Muislamu, ameficha imani yake. Ayusnau hadha bi rasulillahi min bainina, katika viunga vyetu, mahema yetu sisi Bani Amir, Mtume anafanyiwa hivi, hakuna mtu anasema. Wakatoka watu watatu kwa ukelele wa mwanamke. Angalia wanawake walivyokuwa na dauru wakati wa Mtume. Mwanamke ndo mtu wa kwanza alomwamini Mtume. Mwanamke hapa anamtetea Mtume, wanaume wamekaa wote, hakuna hata mmoja anayesema. Wanawake wana dauri kubwa. Mwanamke anawataharaka, anawaharakisha nyoyo wanaume. Wamesimama watu watatu, wamesema tukubali, wanamvamia Bakra. Kumesimama wengine watatu kule, wasema hatukubali, huyu ndo kiongozi wetu, mnataka kumpiga. Vikasimama vita kati ya kabila yenyewe kwa wenyewe. Mtume anatizama, akaomba dua. Hapa Mtume aliomba dua, sema Allahumma, ewe Mungu, barik li haula, wabarikie hawa watatu wanaonisapoti mimi, wantaqim min haula, na hawa watese watatu. Basi sira inasema wale watu watatu walioombewa dua na Mtume walikufa mashahidi baadaye, walikuja kusilimu wakafa mashahidi, wale wengine wakafa vifo vibaya. Mtume swalla salam akaondoka katika kabila hili, akaingia katika mahema ya kabila lingine kubwa linaitwa Bani Shaiban. Hii Bani Shaiban ni kabila linakaa huko mbali, jirani na Mafurs, watu wa Kisra hao, mpaka wamekuwa hulafaahum, majirani zao, na wana uelewano mkubwa sana nao. Bani Shaiban. Ala fikra, Sayyidina Abu Bakari katika ilmu hii ya kujua makabila na nasaba alikuwa ndo mwenyewe. Ulikuwa ukimwambia tu jina la babako basi anakutajia nasaba yako mpaka mwisho, Abu Bakr as-Siddiq. Kwa hiyo ilikuwa ni kama specialist wa Bwana Mtume kumweleza habari ya makabila, yuko pamoja naye. Allahu akbar. Waislamu wamekuwa well organized kutoka wakati huo. Uislamu ni kila kitu. Yaani nyumba za Waislamu zamani zilikuwa zinajulikana kwa shiari zao, usafi wao. Wanasema watu walipoingia Portugal, nini Spain, hii ilikuwa ikiitwa Andalus. Andalus maanake ni Spain pamoja na Portugal, yani Portugal zote ile ilikuwa ikiitwa Andalus, na Uislamu ulihukumu kule miaka 800. Walipokuja watu walikuwa wakitofautisha kati ya nyumba ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, wakiingia vyooni tu na katika sehemu za kujisaidia. Ulikuwa ukiona usafi wa hali ya juu katika nyumba za Waislamu, zile nyumba zilizokuwa za Waislamu uchafu kila mahali. Uislamu wenyewe kwa wenyewe unajieleza. Basi Mtume Muhammad akaenda kwa kabila hili. Sayyidina Abu Bakar akamwambia Rasulullah, inna hadhihi alqabila, hili kabila Shiban qabilatun adhima, ni kabila kubwa sana. Lau wataamua kutuunga mkono na kutusilimu, sayuizuna Allah, Mungu atatupa izza na Mungu atatujalia tutafanya jambo, athari itakuwa kubwa, twende tukaongee nao. Mtume akaingia katika kabila hili, akakutana na watu watatu miongoni mwa viongozi wa kabila hili. Mmoja kati ya hao watu watatu akiitwa Muthanna ibn al-Haritha. Hili jina lihifadhini katika historia ya Kiislamu, lina mambo makubwa hili. Muthanna ibn al-Haritha ash-Shaybani. Huyu Muthanna, wakati Mtume ameingia pale, ikabidi wampige maswali mengi sana. Vipi umekuwa mtume, unalingania juu ya nini? Tupe baadhi ya mambo ambayo unalingania. Mtume akawa anawasomea Qur'an. Miongoni mwa aya alizowasomea ni aya za kuhusu mayatima, wala taakulu amwala alyatama, aya ambazo zinaamrisha uadilifu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hizi zote akawasomea wale wakasema kalam mantiki. Sasa vipi unataka kutoka kwetu? Nasema uridukum an tamnauni, nataka nyinyi muwe pamoja nami katika hili jambo, niamini, munichukue, munisaidie. Quraish wamenikataa, tupate kufanya kazi pamoja. Wakamwambia sisi tunaweza tukakusaidia juu ya hawa Waarabu wenzetu, lakini usije ukatuambia chochote kuhusu wale mafursi tunaokaa nao kule, wale pia hawendi sambamba na mtizamo wako wewe. Kwa hiyo wewe utawapiga vita wale, na sisi hatutaki wale, ni hulafauna, ni marafiki zetu, watu wetu wa karibu. Kwa hiyo kuwapiga vita hawa watu wengine tuko tayari, na kukusapoti juu yao tuko tayari, lakini kwa wale wengine hatuko tayari. Mtume akasema dini unatakiwa uichukue kamili kamili.
Sio unachukua baadhi yake unaacha baadhi nyingine. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa inna hadha ad-din, hii dini yajibu an yukhadhu min jamii aljawanib, inatakiwa ichukuliwe katika pembe zote. Uislamu jamani, sio kitu kimoja tu. Uislamu ni katika sehemu zote, yani system ya maisha yako yote iwe Uislamu. Hawa nao pia Mtume akawaacha baada ya kuona na wao msimamo wao ni nusu, wanataka kuwa nusu Uislamu nusu nje ya Uislamu. Mtume akaachana nao, lakini walijuta. Muthanna ibn al-Haritha baada ya muda huko kulizuka vita kule baina yao na Mafurs. Hapo Mtume kishakufa zamani, ni katika utawala wa Sayyiduna Abdullahi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Alikuja kusilimu Muthanna ibn al-Haritha baadaye tena hakumuona Mtume katika Uislamu wake, na mtu ambaye amesilimu Mtume hakuonana naye haitwi sahaba. Yani sahaba ni mtu ambaye amesilimu na akamuona Mtume, anaitwa nani? Sahaba. Lakini alisilimu hata kama ni katika zama za Mtume, lakini hakuonana na Mtume, haitwi nani? Sahaba. Haina ile suhba. Kama mfano Najashi hakuja kuonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupata suhba, hakuwa sahaba. Na Muthanna ibn al-Harith alimuona Mtume lakini hakusilimu alipoonana na Mtume. Alikuja kusilimu baadaye, hakuonana tena na Mtume, hakusubiana tena na Mtume, kwa hiyo akawa katika tabi'in. Sasa wakati Abu Bakr as-Siddiq anatuma majeshi kwenda kuwapiga na Mafursi na nini, akasikia kuna kikosi kimoja hicho hatari kimepiga vita Mafursi wote, kimevunja, kimeingia katika kila sehemu, kimefata futuhati alislamia, kinaongozwa na kijana anaitwa nani? Muthanna ibn al-Haritha Ash-Shaybani. Abu Bakr akasema, huyu kijana mbona anafanya mambo mimi sijawahi kuyasikia, hebu mleteni nimuone nani huyu. Akaletwa. Alipoletwa akamwambia, lau raaka rasulullahi la fariha bik, kwa kazi unayoifanya kijana wewe, wallahi angekuona Mtume angekufurahia, angefurahi nawe. Akamuuliza, wewe unikumbuke Abu Bakar? Akamwambia, wewe ana Muthanna ibn al-Haritha, unakumbuka ulipokuja wewe na Mtume katika mahema yetu siku ile mwaka wa 10? Anamkumbusha sasa, hapo Mtume ameshakufa, Abu Bakar huyo, miaka imepita, mwaka wa 10. Angalia Mtume hapa bado hijra imechukua miaka mingapi? Maana hapa mwaka wa 3, mwaka wa 10 Waislamu watakaa miaka 3, baadaye ndo wahame waende zao wapi? Madina. Na Mtume atakaa tena miaka Madina, ndo baadaye atakuja kufa huko miaka bado. Kwa hiyo muda mrefu umechukua. Hii yote maana yake nini? Ukipata fursa nzuri usije ukachelewa. Muthanna alipata fursa ya kuitwa sahaba, hakuitumia vizuri. Anamwambia, unakumbuka Abu Bakar kakwe, siku ile ukasema mnaogopea ndugu zenu Mafursi. Tizama, Muthanna akalia, asema la adri madha aqulu li rasulillahi yawm alqiyama, sijui nitakwenda kumwambia nini Mtume siku ya Kiyama, nimekosa usahaba, majuto, najuta, bora ningesema siku ile ile la ilaha illa Allah. Watu wengi wamenipita, wamepata fadla. Basi akamwambia, wallahi lau raaka rasulullahi la ahabbak, Mtume angekuona angekupenda. Muthanna kutokea wakati huo ana mambo mengine tutakuja kuyataja huko tukipata fursa katika mayadinul qitali wal jihad. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaendelea kujinadi na kuwaambia makabila maneno kama tulivyozungumza. Akafika sehemu makabila hawa wote wakamkataa, hakupata hata kabila lililompokea sallallahu alaihi wasallam. Ikawa anapita katika soko tatu hizi, soko Ukadh, kuna soko linaitwa Ukadh, kuna soko Dhimajanna, kuna soko inaitwa Mijanna, kuna soko inaitwa Dhil Majaz. Zote hizi alikuwa akizipita Mtume. Angalia mpaka sokoni Mtume anasimama ananadi, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Ikafika mahali hata mtu mmoja mmoja alikuwa hampi fursa Mtume, anaongea nao. Akampata bwana mmoja anaitwa Abu Rukana. Abu Rukana alikuwa ni mmoja katika mibabe ya Kiarabu.
Na alikuwa ni maarufu kwa musara, yani wrestling, kama vile mnavyoona wanavyoangushana watu judo na miereka. Tena min tarazi alawwal, katika watu hawashindiki hawa. Akamwita Mtume katika Uislamu, Rukana, silimu wewe. Akamwambia, nakupa sharti kijana, ukinidondosha chini nitasilimu. Mimi ndo mtu wa kupigana miereka. Kama uko tayari, mi na wewe challenge. Naye Mtume sala sallam anaambiwa sharti ya mimi ni silimu, uniangushe. Mtume sala sallam asemaje? Akasema sawa, muwafiq, niko tayari. Watu wengine wanafikiria Mtume alikuwa akiitwa katika vita, sasa mimi kazi yangu kusali tu. Hamna, sio kazi yake kusali tu. Anasema unataka vita, niko tayari. Naam. Wrestling, naam, wrestling pamoja naye. Uko tayari? Mtume akaingia na Abu Rukana, watu wote wakashangaa, huyu mtu huyu anaenda kupigana na mbabe yule ambaye maarufu kwa kuangusha watu. Ndugu zangu, mtashangaa, lahadhati ndogo tu Mtume alimwangusha Abu Rukana, tena chini kabisa, mgongo ukaanguka katika ardhi. Abu Rukana akasema la, nilikuwa sijajiandaa, njoo tena mara ya pili. Akasema mara ya pili, Mtume akamdondosha kwa mara ya pili. Mtume wetu alikuwa mpaka boxing anajua, sio mtu alikuwa kazi yake yeye anakaa eti asome Qur'ani tu, awaambie watu swala tu, na alikuwa physical fit, majabali anapanda anashuka anakwenda, hachoki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ninyi mnapokwenda vijana mkabeba katika gym nini viazi vikatuna na vifua nini, lakini msikabe watu tu, lakini tunatakiwa hayo mambo yafanyike. Uwe physical fit kama kijana, usiwe mchovu mchovu. Mtume anasema almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif, Muislamu aliye na nguvu ni bora na ni mzuri kwa Allah kuliko Muislamu dhaifu. Nguvu hizo ni nguvu za iman, nguvu za kiwiliwili, nguvu za fikra, nguvu za kila kitu, unatakiwa uwe na nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika wrestling akaingia akamdondosha Abu Rukana mara tatu. Abu Rukana akashikwa na haya, hata kusilimu hakutaki tena, akaondoka. Mtu kama huyu ananipiga mimi, nishaangusha watu wangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na bwana mmoja anaitwa Suwaid ibn Samit. Suwaid ibn Samit alikuwa katika watu wanaoelezea watu visa vya zamani vya watu wa hikma kama Luqmanul Hakim. Akamwambia, nisikilize, nina maneno nataka nikuambie ewe Suwaid. Suwaid akasema, la uridu an asma, sitaki kusikia kitu chochote, mimi nina shughuli zangu nyingi. Mara ya kwanza Mtume anamwambia mtu nisikilize, mtu anakataa kumsikiliza. Akamwambia, una maneno gani? Naomba nisikilize. Mtume sema la, Suwaid sema la, siwezi kukusikiliza. Kama ni maneno mimi ninayo mazuri kuliko yako. Maana ni mtu wa hikma hiyo. Kwa hiyo mimi ninayo maneno, ana indi ahsan kalam min kalamik. Una maneno mazuri. Mtume akashtuka, una maneno mazuri unaweza kuniambia? Niambia naam. Ukisema isma, usema qul asma, hebu sema maneno yako mazuri nisikie. Yule akaanza kumpa hikma za Luqman. Mtume akawa anasikiliza, amekaa anamsikiliza mpaka amemaliza. Mtume akasema fi'lan hadha kalamun jamil, maneno uliyosema kweli ni maneno mazuri, walakinni indi ajmalu min, lakini mimi na mazuri kuliko haya. Yule mtu sasa alipoona na yeye alipomwambia nisikilize, Mtume alisikiliza na akamwambia basi qul wa ana asma, sasa na wewe sema sasa nikusikilize. Angalia Mtume sala salam akusema tu mimi tu ndo nisikilizwe, na yeye alikuwa akiwasikiliza watu wengine. Na huu ndo Uislamu, wasikilize watu wengine pia. Mtume sala salam anamsikiliza kisha anamsifu, anamwambia maneno yako ni mazuri, lakini mimi nina mazuri kuliko hayo. Akamwambia sema na kusikiliza. Akamsomea Qur'an, akamsomea Qur'an, akamsomea Qur'an. Fi'lan Suwaid akasema wallahi maneno yako ni mazuri zaidi kuliko ya kwangu. Silimu. Akasema nifanye nini? Kwani unaita katika jambo gani? Akasema anta'budu Allah, ibada ya kumwabudu Mungu tu, makarimul akhlaq. Na Mtume alikuwa kila akiulizwa una nini, anazungumza vitu vya tabia: usile mali ya mayatima, usiasi katika amri ya maaruf, Muabudu Mungu, simshirikishe na kitu chochote. Yule bwana akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Lakini mtu mmoja, mtume alikuwa anataka na hali mtu mmoja mmoja pia hamwachi, lakini lengo lake alikuwa anataka kabila zima lipate kumpa musanada. Akapita kwa bwana mmoja ana al-Usdi, ametoka katika sehemu hiyo, ameingia pale Maka. Huyu bwana alikuwa ni mtabibu, huyu mtabibu wa kutoa mashetani na majini na marohani katika vichwa vya watu. Watu walipoingia tu pale wanamjua, wakamwita, vipi? Akamwambia nimekuja kwa mambo ya haji. Akamwambia sikiliza, tuna mgonjwa sisi, anaumwa sana na mashetani yanamsumbua. Hii ni dili maarufu, unaweza kwenda kwa watu wao ukapata hela nyingi sana ukimtoa shetani wake. Nani? Akamwambia yule kijana pale, yani Mtume Muhammad. Yani wanafanya kama maskhara, wanamcheza shere Rasul, lakini Mtume anakubali. Mwisho atawacheza shere wao. We hata watu wakikufanyia istiza, wao si wanacheka. Man yadhaku akhiran yadhaku kathiran, atakayecheka mwisho huyo atacheka sana. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafuatwa maskini na huyu bwana. Yule bwana anaona serious, huyu mtu anaumwa, anakuja kwa ile roho ya utabibu, alafu anamuuliza mimma tashku ya bunai, kwa huruma, mwanangu we unaumwa nini maskini? Mtume anamwambia ana kabe sema qalu li annaka tashku, wale pale wameniambia unaumwa. Mtume akajua wamemuingiza kwenye mechi ambayo haina ratiba. Rasulullah akamwambia isma minni, kama mimi naumwa nisikilize. Akamwambia sema. Akafikiri Mtume ataeleza maradhi yake, akasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi ahmaduhu wa asta'inuhu wa astahdihi wa astaghfiruhu wa atubu ilayhi wa a'udhu billahi min sharri nafsi wa sayyiati a'mali man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Kama hasbak, tosha tosha, aid hadha alkalama marratan ukhra, rudia tena mara ya pili. Mtume akarudia alhamdulillahi ahmaduhu wa asta'in. Basi tu ile introduction ya mtu kutaka kuzungumza inamvuta yule, hajawahi kusikia. Kati ya wewe na mimi sijui nani anaumwa. Wale wanaambia unaumwa, wewe huumwi wewe, mimi ndo naumwa. Maana maneno hayo inabidi uyarudie rudie tena. Kitu gani? Akarudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambia vipi? Kaambia ana nabii, mimi ni mtume, naamrisha watu mema na wakataza mabaya. Qulu la ilaha illa, sema la ilaha illa Allah. Huyu bwana naye pia katika ulama usira anatuambia alisilimu baadaye. Akaja bwana mwingine anaitwa Tufail ibn Amr ad-Dausi, Mtume naye akamlingania. Tufail ibn Amr anatoka Yemen katika kabila la Daus, kabila maarufu la sahaba maarufu anaitwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi. Huyu bwana ni mmoja katika ashrafu kabila wa Yemen. Ameingia pale Maka siku hizo za musim. Alikuwa akifika pale tu ana marafiki zake chungu nzima. Siku hizo wakaja wakamwambia, intabih ya Tufail, hapa kuwa makini, tuna kijana mmoja sahir yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, kazi yake kufarikisha watu, kugombanisha watu. Umeingia hapa, unaweza ukamuona barabarani huko, unaweza ukakutana naye sokoni, kila mahali anapita, anawafarikisha watu. Na ala fikra, Mtume anapita kila mahali, na nyuma yake yuko ami yake Abu Lahab. Abu Lahab yupo bado, kila anaposema Mtume, Abu Lahab yuko nyuma anasema la tusaddiquhu innahu majnunun sabi, msimwamini, ana wazimu huyo, kaacha dini yake. Ana adra bihi, mimi namjua zaidi kuliko nyote. Huwa ibnu akhi, mwana wa ndugu yangu huyu. Tizama watu wanaambia hadha ammu, kama huyu ni ami yake anamjua vizuri, sisi anatuambia nini? Hadha ammu huwa adra nnasi bi majnun, ana wazimu. Mtume aliambiwa na wazimu. Basi akapita Tufaili anaambiwa intabih la tasma'u minhu, usije ukamsikiliza hata dakika moja, ukimsikiliza tu umekwisha. Sayufarriquka baina ahlik. Akaingia Tufaili anasema wakanipa maneno makali mpaka nikaona siwezi kuingia Maka mimi bila Tia pamba katika masikio yako. Akachukua pamba akatia kwenye tundu zake za masikio, akaenda zake kwenye Alkaaba. Anasema fawaraaituhu, nikamuona Mtume. Nilipomuona tu aliposimama nikajua ndo huyu anayezungumziwa. Yusalli, anaswali. Faajabatni salatuhu, ile swala yake tu namna alivyokuwa akisali ananyenyekea, na ikanipendeza. Sala aina gani? Ndo huyu. Anasema kidogo kidogo nikajiona mimi mwenyewe ninavutwa na kitu kama sumaku kule kwake yeye aliko, na kwenda kidogo kidogo mpaka nikawa nasikia ile maneno kwa mbali, siyasikii vizuri kwa sababu nimetia pamba masikioni. Anasoma Qur'an. Wakati sasa naangaika kutaka kusikia vizuri, ninajiuliza katika nafsi yangu, ya Tufail, anta rajulun kabir, wewe ni mtu mheshimiwa, adib, mtu unajua lugha, shair, unajua mashairi, hakim, unajua hikma, la yakhfa, hakuna siri. Anta ta'lam kalaman jamilan min kalamin kabih, maneno mazuri na mabaya unayajua. Vipi unatishwa na hawa watu eti usisikie? Hebu sikiliza, kama ni mazuri si utajua, kama ni mabaya mwachie mwenyewe. Nasema nikachukua pamba nikatoa nikatupa, nikasikiliza vitu kwa Muhammad. Anasema wallahi nikasikia maneno sijawahi kusikia. Alipomaliza sala Mtume akapiga salamu akaondoka akaenda zake nyumbani. Sikumwacha mimi, fatabituhu, nikamfuata nyumbani kwake kule kule aliko. Ameingia ndani, nimebisha, nikamwambia ni alimni mimma kunta taqra, maneno gani ulikuwa unasoma, hebu nisomee. Faqara alayya surat al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ma hadha ad-din? Ana rasulullah, madha taf'al in aradta ad-dukhula fi ad-din? Fatashhad anni rasulullah wa tashhad an la ilaha illa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad rasulullah. Akaslimu. Baada ya kuslimu akamwambia Muhammad, murni bima tasha, niamrishe unapotaka nifanye nini, abqa ma'ak au audu ila qaumi liad'uhum ila ad-din, nitakaa na wewe hapa au nirudi nyumbani Yemen nikawalingania watu wako? Akamwambia nenda kwenu kawalingania watu wako. Akaondoka akaenda akawalingania, akalingania, akalingania, hakuna aliyesilimu, hakuna aliyemwamini. Watu wakamtenga, umeenda huko umebadilisha dini, unatia katika hilaka. Watu waliosilimu ni watu watatu tu katika nyumba yake. Aliwanunia watoto wake, mke wake, watu wake wa nyumbani wote, kawaambia wajhi ala wujuhikum haram hatta tu'minu bi Muhammad, uso wangu na wenu kuonana ni haram mpaka mmwamini Mtume. Wale wakasilimu, lakini makabila ile lake lingine hawakutaka kusilimu. Akarudi tena kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, Dausi wamekataa kusilimu. Kama wamekataa kusilimu, waapizi hawana faida ya kukaa katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaitisha maji akatawadha. Akasema nikajuta, kwa nini nimemwambia Mtume waapize. Nikaona Mtume anajiandaa, nikakamata kichwa, ya waili ya wailahum, ole wao Daus, halakat Daus, wameshaangamia sasa hivi wanalaaniwa. Mtume akaenda akaelekea kwa Mola wake, sema Allahumma hdi Dausan, Allahumma hdi Dausan, Allahumma hdi Dausan, ya Rabbi waongoze Daus, waongoze. Alhamdulillah, hawajalaaniwa. Sasa irji ilaihim, rudi tena kwao, rudi. Sema nijalie nipate dalili ambayo wakiiona watajua kwamba kweli mimi nimetoka kwako. Akamwambia nenda, Mungu atakupa dalili. Njiani Mwenyezi Mungu akamjalia yule bwana akawa na kama tochi katika kipaji chake cha uso, ikawa kuna ng'ara kupitia katika kipaji chake cha uso, nuru. Nasema hii ndio dalili Mungu amenijalia. Lakini nasema iko usoni hapa, watu wataniambia kwa sababu nimesilimu, nimeanza kutisha, nimekuwa mwanga. Ya Rabbi, ibadilishe itoke hapa ije katika bakora yangu. Ikatoka ile nuru ikaja katika fimbo yake alikuwa nayo. Basi yuko katika majabali anashusha ile, watu wanaona kwa mbali nuru inakuja. Alipokuja akawaita, ana kharajtu min indi rajulin adhim min Muhammad, nimetoka kwa Muhammad. Wale wakasema sisi tumeshatambua, nyoyo zetu zimeshalainika, sote tumeshasilimu. Wakaingia katika Uislamu. Daus, kabila la Abi Huraira, na miongoni mwa waliosilimu ni Saidina Abu Huraira radhiallahu anhu.
Wote wakasilimu Daus. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwaita Waislamu, kuwaita watu wa makabila mbalimbali katika dini. Ndugu zangu, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale Maka katika siku 10 zile, alipita katika Jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba ni lile jiwe ambalo tunalipiga siku ya 10, siku ya Eid al-Hajj au Eid al-Adha. Siku ile inaitwa Eidul Akbar. Jiwe lile au viguzo vinakuwa vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kama unatoka Makka kinakuwa cha kwanza, ndio inaitwa Jamratul Aqaba. Kama unatoka Mina inakuwa cha tatu, maana cha mwisho. Sisi Waswahili tukienda kule tunamuita shetani mkubwa, pale ndo tunapiga vijiwe saba ile siku ya 10 ya Dhulhijja. Sasa pale pembeni kuna mahali pale pana msikiti mpaka leo upo, inaitwa Masjidul Bai'a, pembeni tu mwa Jamratul Aqaba. Pale ndo mara nyingi Mtume sallam na watu wengine wanakaa wananyoa nini zao nywele katika ibada za hiyo. Pale wakati wananyoa, Bwana Mtume sallam alikutana na kundi la vijana wa Kikhazraj kutoka Madina. Hili kundi lilikuwa la watu 6 likiongozwa na kijana anaitwa Asad ibn Zurara. Akawauliza, mimman antum, mnatoka wapi? Nahnu min al-Madina, min al-Aus, sisi tunatoka Madina, watu wa Aus. Hal jalastum wa ukallimukum, nipeni fursa, hamkai chini nikaongea pamoja nanyi? Akasema naam, tuko tayari. Qul nasma, sema tutakusikiliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, mimi ni mtume na naomba munikubali ili nipate kuendeleza risalatu rabbi biduni anaa wala shidda. Wale vijana kuambiwa maneno yale tu, pale pale wakatizamana kana kwamba hizi habari sio ngeni kwetu. Nadhara ba'dhum ila ba'd, kila mmoja anamtizama mwenzake. Huko Madina wakati huo kunaishi makabila mawili makubwa, inaitwa Aus na Khazraj. Khazraj wengine ndo hawa walikutana na Mtume. Aus na Khazraj ni makabila ambayo yalikuwa yanaishi katikati ya makabila matatu ya Kiyahudi Madina huko. Wakati huo Madina inaitwa Yathrib, Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani Quraidha. Mayahudi ni watu educated kutokea wakati huo, alafu wako katika financial stability yao, mali wanazo mahala popote wanapofika. Mayahudi kutokea zamani wanahakikisha wanakamata baadhi ya mambo yanayonyanyua watu kimaisha, kila kitu wanahakikisha wanakikamata wao mpaka leo. Sasa walipofika Madina, Mayahudi walikamata, wakawa watu wa biashara, mitende, nini, kila aina. Sasa taabu kubwa walikuwa wakiipata kutoka kwa Waarabu hawa, makabila haya mawili ya Aus na Khazraj, waliamua kuwafitinisha maskini, wakafitinika. Ikawa Aus na Khazraj hawaishi kupigana, wao wanasimama kule pembeni wanawacheka tu. Na siasa hii mpaka leo, na ndio siasa kila mahali inaitwa farriq tasud, divide and rule, yani wafarikishe, wagawe ili upate kuwatawala. Anakwenda kwa huyu anamwambia huyu usimwamini, huyu si mtu mzuri huyu. Alafu kidogo kwa huyu anakwenda kwa huyu, kaniambia mimi juzi tulikuwa pamoja, anasema anacheka na wewe hapa tu, lakini huku anakuchukia kuliko, na akikupatia nafasi anakumaliza. Anaenda kwa huyu anamwambia hivi, anaenda kwa huyu, alafu wale wawili maskini wanakutana, wanapigana, yeye anawaendesha.
Siasa hizi ndizo zinazotumika leo katika ulimwengu, mpaka katika miji yetu. Baadhi ya watu maskini hawajui kama wanapiganishwa, wanapiganishwa na ndugu zao, wanapiganishwa na jamaa zao, wanapiganishwa na watu wao. Imefika mahali watu wanachukiana, chuki kubwa haijulikani inatoka wapi, kuna nini? Fitna. Na kila moto ukitaka kuzima wanahakikisha unawaka. Sayyidina Uthman alipouawa mwaka wa 35 Hijria, mwaka wa 35 ndio mwaka wa fitna. Watu wakaanza kumtuhumu Uthman ibn Affan na mambo makubwa makubwa. Kwanza anakula mali za watu. Khalifa wa Mtume anakula pesa, anakula mali. Vipi atakula mali za Waislamu? Kisha anatumia cheo vibaya, madaraka, anawachukua ndugu zake ndio anawaweka ndo magavana na makabila yake. Muawiya ibn Abi Sufyan, kabila lake, kabila la Uthman ibn Affan, amemweka Sham, na wengine ameweka Misri, na wengine ameweka Iraq, na wengine ameweka Maka, wengine ameweka wapi. Vipi anachukua jamaa zake ndio anawaweka katika, kisha huyu anakwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Yani mambo mengi ukiyasoma yote na Uthman ibn Affan, na yote aliwajibu, yote aliwajibu. Kaambia suala la mali, mimi sichukui mali za Waislamu. Vipi nitakula mali za Waislamu? Mimi ni mtu nina hela, nina pesa zangu. Na Uthman ibn Affan alikuwa milionea, alikuwa milionea. Na Mtume sala salam siku alipotoa mali akamwambia, ma dharra bi Uthman ma faala ba'da al-yawm, hadhuriki atakachokifanya baada ya leo Uthman. Mali aliyoitoa katika vita huko. Tena huyu akawa anafanya biashara kubwa kubwa, mali alikuwa nazo nyingi. Anasema ninapokuwa ninatoa mali kuwapa jamaa zangu, sitoi mali ya Waislamu, natoa mali yangu mimi. Na hakuna ubaya mtu kuwapa jamaa zake mali, kwa sababu tunaambiwa charity begins at home. Hata Mtume alikuwa akifundisha hivyo, innaka intadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuwaacha jamaa zako wana mali ni bora kuliko kuwaacha mafukara wanaomba. Sasa wasaidiwe na nani kama si mimi? Lazima niunge koo. Sasa mimi nawapa hawa kutoka katika mali yangu, lakini hii wakamuingiza katika fitna kwamba anatumia mali za Waislamu. Ama kuhusu hao mnaosema kwamba ni viongozi nimewaweka mimi, mimi sijawaweka mimi. Na kwa hakika Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa mtawala Damashq hata kabla ya Sayyidina Uthman. Sasa kaekwa na Uthman vipi? Yeye alipokuja kambakisha tu pale pale, kaekwa na aliyepita na wengineo hivyo hivyo. Zote hoja zao zote alizivunja Sayyidina Uthman na akawaeleza ukweli. Lakini fitna ikishaamka haina macho. Wakaungana ungana watu, kundi kutoka huku, kundi kutoka kule, wakaja wakavamia mji wa Madina wote, tunataka tumuondoe Uthman, hafai. Na ikakamatwa barua. Barua iliyokamatwa imeandikwa, itakapofika barua hii, huyo aloleta barua huyo kata kichwa. Yani kuna watu wanatumia mpaka muhuri wake wanamuingiza katika fitna. Mbona barua hiyo umeandika? Sijaandika barua. Nani andika? Haijulikani nani aliandika. Fitna ilikuwa mbaya hapa, na Mtume alimtabiria na ametajia wakati tutakuwa na fitna. Siku moja Mtume ameandika lango Abu Bakr Siddiq, akamtuma mfunguaji, kamfungulie na mfungulie tubashirie pepo. Akamfungulia, akamwambia Mtume na kubashiria pepo. Hajajua ni nani wala mtu. Akamwambia mfungulie pepo. Kagonga tena mlango, akaja akamwambia na huyo mfungulie mbashirie pepo. Kumbe Sayyidina Umar. Kaja na mwingine watatu, akamwambia mfungulie bashirie pepo, lakini naitafuta. Bashir bil janna ala balwa, lakini balaa itamkuta na mitihani itakuta. Yani ilimkuta Sayyidina Uthman, alikuwa kifo kibaya, alimpa watu mpaka wakawa wanachukua mawe wanapiga katika nyumba yake, anapigwa mawe, anapolewa kwa mawe. Khalifa anafungusha, anatazama, limadha tarmuni ashub alhijab, piga mawe. Wakajibu, ndo Waislamu kajiita, ma ramainaka ya Uthman, inma alladhi Allah, hatuja kupiga mawe, aliyekupiga ni Mungu, unapigwa na Mungu. Sayyidina Uthman ndo ajibu, Lau al-iman Allah ma akhtani, na ilikuwa aliyekuwa mawe singenikosa, lakini mawe yenu yanaingia tu katika nyumba, si Mungu. Mungu hakosi target yake, nyinyi ndio mnapiga mawe. Wakaizunguka, akahitaji mpaka maji ya kunywa, kwa hiyo maji yasipelekwe nyumbani kwake, pamoja kwamba kisima cha tamu kile kilikuwa cha Myahudi. Mtume akina nani atakayekinua faidike naye atoa hela yeye Uthman ibn Affan. Yeye alionunua kisima chake Uthman ibn Affan alikatazwa kunywa maji. Yani tuna ilivyokuwa, akafika mahali amefunga siku hiyo, watu wakaja pale wakaparamia nyumbani kwake, wakaingia mpaka room kwake na upanga, enda ushanga, kakinga mke wake mkono kakata, wakiwa kampata Sayyidina Uthman ule upanga ukauweka juu ya kifua chake, alafu ulalia hivi ukatokezea na nyuma wake. Umeona kifo aina hiyo? Hizi mimi hata mara nyingine naogopa kuzizungumza kwa sababu mwanamke yanasisimka. Ni ilivyokuwa na fitna inavyofanya na watu mia wa Kiislamu ambao wanaamua tu kuwavuruga watu na kuwapiganisha na watu katika fitna mpaka haijulikani itakuwa. Sasa tutakuzungumza hawa watu walijulikana baadaye, julikana fulani na ndio walioshiriki. Sasa kila watu wakisema tufike mahali na utulivu, chague kiongozi alafu wachukuliwe hatua, wao walikuwa wakihakikisha kwamba watu hawatulii, kwa sababu wakitulia watu balaa kuja. Sasa fitna ikawa zikuwa chain, ikitoka ile linaingia ile, ikitoka ile kuna kidogo watu watakutana, wanahakikisha watu wasipatane. Sasa wakipatana hawa, sisi hapa ndo tutakuwa victim, tutakuwa hapo duniani. Kwa hakikisheni moto wa kuendelea tu. Waislamu wakapigana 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 tena kwa fitna za kwa Mayahudi walikuwa wanawafitinisha Aus na Khazraj, siwe hawa hawa wanakuchekeni, hawa hivi hawa vile hawa. Na kila mahala ukikaa hii dunia utaziona fitna kama hizo. Kule Rwanda, Burundi, ukifika ukielezewa habari utatoa machozi. Yote ni fitna. Kwa nini watu kae moja, watu wakawa wanafahamiana, kazungumza vitu vya mahala, kila mmoja akaishi salama na ndugu yake, na wote watu wamoja, wameoana, wameingiana. Hakika pahali wakawa anamuua mamake, anamuua mke wake, anamuua mtoto wake, adamu, kwa sababu tu wala hili huyu kabila. Na mafunzo tumeyapata katika sira ya Bwana Mtume bila kutafakari wala kulan durusi ambazo tunapewa. Basi Mayahudi kila siku wanawazungumza, walikuwa kineno baadaye Mayahudi wanasema, wallahi nyinyi Waarabu, wakati huu ni wakati wa mtume mpya, zake za kuletwa umefika. Tunaapa sisi akija tutaungana naye, tutamwamini mtume huu, wala nuqatilannakum, na tutakupigieni vita nyinyi. Mayahudi walikuwa na kweli, kwa sababu vitabu vya Taurat na Injili vilikuwa vinaeleza mtume fika, lakini kitu kimoja tu ambacho walikuwa hawajui mtume huyo atatoka wapi. Walikuwa wanajua tu ni katika kizazi kile kile cha Bani Israili. Falamma jaahum ma arafu kafaru bih, kitu walikijua, lakini kilipowafikia walikufuru, kwa sababu hakuja katika koo zile zile za kwao za Bani Israili, kaja katika koo nyingine. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa la kawaida kwa Waaus na Khazraj kule Madina, wanatambua kwamba yupo mtume anakuja, na hili kila siku Mayahudi ikifika wakati wanawaambia. Kwa hiyo walikuwa na idea fulani kuhusu utume unakuja. Kwa hiyo mtume alipokaa na Maausi na Khazraj akawaambia, ana nabiyun, ana rasulullah, hal minkum man yahmiluni ila qabilatihi hatta uaddi risalata rabbi, mimi mtume jamani, nisaidieni ili nipeleke risala ya Mola wangu, mtaniamini? Fanadhara ba'dhum ila ba'd, wakatizamana, asema hadha huwa nabiyu alladhi yatawaadukum alyahud, jamani, siye huyu lakini yule ambaye Mayahudi kila siku wanatutishatisha naye. Mayahudi kila siku wanatuambia kwamba yuko mtume atakuja, jamani, si huyu? Aminu bihi la yasbiqannakum ilayhi alyahud, tumwamini jamani, wasije wale wakatutangulia. Fursa yetu ya pekee hii. Na kule kulikuwa kuna vita vinaitwa Buath, yaumu Buath. Hivi vita vilikuwa vishawamaliza vigogo wa makabila mawili haya, Aus na Khazraj, wamekwisha kwisha, wamebaki vijana tu, vita. Usema mtume huyu tutaweza kumwamini, ataondoa zile chuki ambazo zinaendelea kule Yathrib, damu ile ambayo Imemwagika muda mrefu, huyu atakwenda kutusaidia. Angalia Mungu anavyoandaa mazingira. Miaka mitatu hapo kabla ya nini? Hijra ya kutoka Maka kwenda Madina. Yaani wewe unafikiria Mungu amekuwa katili kiasi gani? Amwache tu mtume miaka 10 na anapigwa, anapata tabu, anapata shida. Uislamu ni dini ya mafunzo, ndani kuna mafunzo ndugu yangu. Hakuna kitu kinakuja tu hivi hivi sahali, kama halua unakula unajiramba basi nakwisha, au mkate mzuri unakula basi unakwisha, au kitanda kizuri unalala basi unakwisha. Hapana, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Kitu chochote lazima wewe ujipinde. Nimetoa very good example hapa kwamba mtizameni Mama Mariam ni mjamzito, yuko katika uchungu wa kuzaa, hana chakula, anamwomba Mungu chakula, lakini Mungu kamwambia wahuzi ilaiki bijidhin nakhl, kitikise kigogo cha mtende, tusaqitu alaiki rutaban janiya, zitadondoka tena. Hakumletea sahani akamwambia kula, akamwambia fanya juhudi kwanza, pamoja na kwamba mjamzito, mimba hiyo imeshafika wakati wake, tikisa kigogo cha mtende ndio utapata kula. Sisi lazima tulifanyie kazi kila kitu, lazima tuhangaike, dini tuisimamishe kwa juhudi. Kama unataka kila kitu kije rahisi, haikuwa kwa mtume, itakuwa kwako wewe. Miaka mingapi imepita hapa, dhiki zote tulizozisimulia kutokea wakati wa darsa ya sira ya Bwana Mtume mpaka sasa hivi bado mapambano yanaendelea. Hajahama Mtume, yuko Maka, yuko Maka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makabila haya yote yalimkataa, lakini Khazraj wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tumeshakuamini, lakini tuache twende zetu Madina kwa jamaa zetu, tukaitoe habari hii kwa wazee wetu. Sisi ni kabila la Khazraj tu, lakini kuna wenzetu wa Aus na kuna vigogo katika kabila hii, tukawape habari hizi. Tunakuahidi mwakani hapa hapa Aqaba, mahala pazuri, mahujaji mkienda patizameni sana pale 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 palipokuwa na shetani mkubwa, tunaita hivyo Jamratul Aqaba, pale pale ni bid'a amtar, ni mita chache tu, mita chache tu. Na mara nyingi mimi nikifika Maka huwapa watu vitu kama hivi, basi wazee utaona wanalia, naambia pale ndipo alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akavoti watu, akavoti, akafanya hivi. Na laisa alkhabar kaliyan, hakuna kitu kama kusikia au kuona mwenyewe kwa macho yako. Basi wakasema mwakani tutakuja hapa ya Rasulullah, tutakuja na watu wengine zaidi hapa, utusubiri hapa hapa, mwaka ujao tutafanya renovation kubwa sana, tutafanya thaura, revolution kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ikhwatal imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwache, amemaliza mazungumzo na vijana sita wa Kikhazraj. Mwakani inshallah, sio mwakani, mwakani katika sira, lakini inshallah wiki ijayo biidhnillah tutakuja sawiyan kuona kilichoendelea katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Rabbana.